أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أما بعد فقد فاز المتقون. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يحب عبدا إذا عمل عملا أن يتقنه. Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu anapofanya kazi yake aifanye kisawasawa. Kazi yoyote unayoitambua, unayoifanya, ukiifanya basi uifanye kisawasawa, usiifanye kinyume, usiifanye pasi na kukamilika. Hili ni jambo muhimu sana Bwana Mtume analielezea. Wewe kama ni mfanya biashara, fanya biashara kwa vigezo vya biashara. Kama ni msomeshaji, somesha kwa kanuni za kusomesha. Kama ni muhandisi, jenga kwa kanuni za ujenzi, na usikubali kwenda tofauti na kanuni za elimu yako uliyosomea. Leo akinijia profesa hapa katika Hawzatul Imam Sadiq akaniambia kwamba shekhe, naomba usomeshe kitabu kinachohusiana na mambo ya engineering, nitamwambia la, kwa sababu sisi hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nitakapokubali kuchukua kitabu cha engineering nikakisomesha hapa, ni kwamba ananiharibia fani yangu, na siku atakapokuja mkuu wangu wa kazi ataniona mimi kumbe sikusoma. Hauza wapi na wapi na mambo ya ujenzi. Mwenyezi Mungu anapenda mja wake anapofanya kazi, basi kazi anayoifanya aifanye madhubuti. Katika siku hii ya leo ya Ijumaa, Watanzania, wakazi wa Dar es Salaam na wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, wana msiba mkubwa kwa sababu ya uzembe. Uzembe wa kuporomoka jumba kubwa kabisa mjini pale, ambalo mpaka tukizungumza bado baadhi ya watu hawajatolewa pale ndani, baadhi ya watu wamekimbizwa hospitalini, hatujui hali zao zinakwenda vipi. Baadhi yao ni watoto wetu, ni vijana wetu, wafuasi wa Ahlul Bait. Jengo kubwa limeporomoka, ghorofa ngapi shekhe lile? 16 takriban ghorofa limeporomoka na zimebakia ghorofa mbili. Lakini kwa nini ghorofa liporomoke? Kwa nini liwe ni jambo katika mji wa Dar es Salaam, si mara moja si mara mbili linatokea? Hawa muhandisini, mainjinia hawa wako wapi? Kwa nini wasitumie ujuzi wao waliokuwa nao, vigezo vyao vya kazi vinavyowaelekeza? Na kwa nini serikali isiwachukulie hatua makontrakta ambao wanasimamia majengo ambayo yako chini ya viwango? Kwa nini wasipigwe marufuku? Ni wajibu wa serikali kulinda watu wake na usalama wa watu hawa. Tunaiomba serikali kwamba iwe macho kwa majenzi haya ambayo yanatuondolea vijana ambao wao ndio rasilimali kubwa ya taifa kwa ajili ya kesho. Uzembe huu haustahiki kuendelea na ikawa ni jambo la kawaida. Tulikuwa katika mazungumzo na mashehe, nikawaambia kwamba, tukazungumza kwamba moja ya mafanikio au moja ya sira ya mtu mwenye akili, na hii ni pointi moja muhimu sana. Mtu yoyote mwenye akili anapotokewa na tukio dogo, basi hulifanya kubwa. Tukio dogo Linapomtokea mtu mwenye akili halifanyi dogo, analifanya kubwa. Nikupe mfano, angalia inapotokea mauaji Uingereza au Marekani, ni raia wa kawaida ameuawa, uchunguzi unaweza kuendelea hata miaka 20, tumgundue aliyeua ni nani. Angalia tukio la ndege ya Lockerbie limechukua miaka mingapi? Miaka mingi, lakini wenye akili hawakuliacha, walilifuatilia mpaka kwa hapo walipofika, wakaona fulani ndiye aliyehusika, lazima alipe. Moja ya hikima yake ni nini? Moja ya hikima yake, jamii ambayo jambo dogo inalifanya kubwa na inalifuatilia mpaka inafikia rizalti, jamii ile hayakaririki matukio katika jamii hiyo, na hiyo ni jamii yenye akili. Itasifiwa jamii yetu na uongozi wetu kwamba ni uongozi usiokuwa na akili. Yanapotokea matukio zaidi ya matatu na bado yanaendelea kutokea na hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Inshallah tusomeni dua al-Faraj, dua ya Imamu al-Hujja, iwe ni faraja. Mwenyezi Mungu alete taufiki yake, alete nguvu zake, alete siha na uzima kwa ndugu zetu ambao wamekumbwa na tatizo hili. Na sisi kama Masjid Al-Ghadir na kama viongozi wa TIC na mashekhe viongozi wapo hapa kina Sheikh Abdullah Saif, tunatoa mkono wetu wa rambirambi na tunatoa mkono wetu wa huzni kwa ndugu zetu Koja Shia Ithna Ashari kwa matatizo yaliyowakumba. Tunasema kwamba hili limetugusa na tumeathirika nalo na tuko bega kwa bega na wao katika msiba huu ambao umewakumba.
Ya Hussein, Ya Hussein, Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein,